ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha sadatu alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni darsa ya tafsiri za ndoto, na leo tutazungumzia tafsiru ru'yatil malaikati fil manami, pale mtu anapolala kisha ikamwijia ndoto akiota malaika. Ndoto kama hizi zinatokea, mtu analala anaota amewaona malaika. Ndoto kama hizi huwa zinaingizwa katika mizan na kupewa tafsiri. Yaqulu Muhammad ibn Sirin rahimahullah, mwanawachuoni Muhammad ibn Sirin anasema, man yara fi manamihi almalaika ala hayati insanin bishaklin am, yoyote atakayelala then ikamwijia ndoto akaota amemuona malaika, lakini akiwa kwa sura ya kibinadamu, tena kwa sura ya kiujumla, fahiya min arru'ya allati tunabbi'u biqudumi alkhairi wan-nasri alkabiri min Allah subhanahu wa ta'ala, basi ndoto hiyo ni miongoni mwa ndoto ambazo zinaelezea kufika kwa kheri na nusra kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa muwaddihan bi annaha tadullu ala ittisa'i rizqi rai ba'da mu'anatihi min alfaqri, lakini pia ndoto hiyo inaweka wazi na kujulisha kuwa muotaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wasaa wa riziki baada ya tabu zake zilizomkumba za umaskini. Wa shifaa'un min al-amradhi, lakini pia ndoto hiyo inabashiri kupona kutokana na maradhi anayougua. Wa intihaul khawfi, na hofu kufika mwisho. Wa kudumu amani ila hayatihi alwaqi'a, na kufika kwa amani katika maisha yake ya uhalisia. Kwa hiyo tunakupa bishara njema wewe ambaye umelala ikakuijia ndoto ukaota unamuona malaika, basi jua ndoto hii tunabiu biqudumi alkhairi, inaelezea kufika kwa kheri kwako wewe. Wanasru alkabiri min Allah subhanahu wa ta'ala, na utapata ushindi na nusura kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hivyo hata kama wapo wanaokupiga vita, wapo wanaokuzushia fitna, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha kutokana na fitna zao hizo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia milango ya kheri na utaibuka kuwa ni mshindi. Lakini pia kama wewe ni maskini, ni fakiri, maisha yako wewe ni hohehahe, ukipata breakfast hujui lunch utapata wapi, ukila lunch hujui usiku utakula nini, maisha yako ni tabu, ukapata ndoto ya kuwa unamuona malaika, umemuona malaika, basi jua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dalili ya kukufanyia wepesi, ya kukufungulia katika milango ya riziki. Almuhimu, unachotakiwa kujua, unaweza ukapata ndoto kama hizi zenye kubashiri kheri, lakini katikati na hizo kheri kukawa na kitu kinachoitwa awaridhu sihiria, vipingamizi vya kichawi, au awaridhu shaitania, au vipingamizi vya kishetani ambavyo vinakuzuia wewe kuzifikia kheri ulizoziona kupitia ndoto. Zipo dua za dafuul balai wal afat, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee hayo mabalaa yanayozuia kheri, akuondoshee hayo maafa yanayozuia kheri. Unaweza ukafanya wewe mwenyewe, lakini kama umezungukwa na mashehe waliojaaliwa maarifa katika kuomba dua, unaweza pia ukawafuata Wakuombee dua za daf'ul balai wal afat, kuondosha zile awaridhu sihiria, vile vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kishetani ambavyo vimekaa katikati, vinakuzuia wewe kuifikia kheri uliyoiona kupitia ndoto. Wayaqulu Muhammad ibn Sirin rahimahullah, na anasema mwanawachuoni Muhammad ibn Sirin, idha raa shakhsu fil manami annahu ya'tadi ala almalaika, mtu anapolala kisha akaota kuwa anapigana vita na malaika, anafanyiana uadui na malaika, yadullu dhalika ala irtikabi sahibi alhulumi ma'siyatin kabira, ndoto hiyo inabashiri juu ya kupandanisha mwenye kuota maasi makubwa sana. Yaani ukiota wewe unapigana na malaika, basi jua kwamba wewe unapandanisha maasi makubwa ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndoto hii huwa inabadilika, inakuwa ni hoja kwako wewe, unatakiwa utubie na urejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma man yara almalaikata sa'idatan fil manami, ama yule atakayelala akamuota malaika akiwa katika hali nzuri, katika hali ya kutabasamu, fa innahu yadullu ala kauni tahqiqi alahdaf, ndoto hiyo inajulisha kwamba malengo yake yatatimia, yatathibiti. Kama ulikuwa una malengo ya kibiashara, malengo ya ndoa, malengo ya kikazi, basi jua kwamba kwa kuota tu umemuona malaika yuko katika hali nzuri, basi hii ni dalili kwamba malengo unayoyapanga yatatimia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Waman yara almalaikata hazina, na yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto anamuona malaika akiwa katika hali ya huzuni kabisa, yakunu yadullu dhalika ala almaut, basi wakati mwingine ndoto hii huwa inajulisha juu ya kifo. Ukilala ukamuona malaika yuko katika hali ya huzuni, basi jua kwamba ni wale malaika wanaohudhuria wakati inakabidhiwa roho yako wakiwa katika hali ya huzuni. Ndoto hii si nzuri. Kumuota malaika akiwa katika hali ya huzuni sio ndoto nzuri. Lakini wakati mwingine ndoto hii ikabashiri mabalaa na maafa. Ni muhimu sana kufanya dua za daf'ul balai wal afat. Waman yara fi manamihi anna jami'a man fil makani yasma'una an-nafkha was-sur au yasma'una an-nafkha fi sur, na yoyote atakayelala kisha usingizini kwake ikamuijia ndoto anawaona watu wote wa mahala fulani wanasikiliza kupulizwa kwa parapanda, fahadha yakunu dalilu ala huduthi faji'atin wal maut, ndoto hii inajulisha juu ya kuzuka kitu cha ghafla ambacho si kizuri na kuzuka kifo ghafla. Kwa hiyo kuota kana kwamba parapanda limepulizwa na watu wa eneo lile wote wanasikia ule mlio wa parapanda, kutazuka jambo baya la ghafla kwa watu wa eneo hilo na wewe ukiwemo, au yanaweza yakatokea mauti ya ghafla. Kwa hiyo ndoto hii vile vile sio nzuri kabisa. Waman yara fil manami annaha asbaha min almalaika, na yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto akiota kwamba yeye amekuwa ni miongoni mwa kundi la malaika, fahadha yadullu ala annahu sawfa yakunu fi dhilli wa hawani, ndoto hii inajulisha ya kwamba mtu huyo huenda atakuwa katika maisha ya dhalili, maisha duni kabisa, kwa kile kitendo cha yeye kulala akaota na yeye ni mmoja katika kundi la malaika, kwa sababu Ibilisi alayhi laana alikuwa katika kundi la malaika na hali ya kuwa yeye si malaika. Kwa hiyo ndoto hii si nzuri unapokuwa umeiota. Waman yara fil manami annahu yatiru ma'al malaika, na yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto anaota ya kuwa yeye anaruka pamoja na kundi la malaika, anapaa, yadullu dhalika ala alistishhadi fi sabilillah, basi ndoto hiyo inajulisha ya kwamba mtu huyo atakufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kifo chake kinaweza kikawa ni kifo cha shahada, kwa sababu shahidi anapokufa roho yake huwa inasindikizwa na malaika mpaka peponi, kama ilivyotokea kwa Jaafar ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Idha raa ar-rajulu sayyidana Jibril fil manami, lakini mtu anapolala ikamwijia ndoto anamuona Sayyidina Jibril, wa huwa hazinun, naye huyo Sayyidina Jibril yuko katika hali ya huzuni, fahadha yadullu ala anna Allah ta'ala ghadiban kathiran alayhi, Basi ndoto hii inajulisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkasirikia mtu huyo, kafanya mambo ambayo hayamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakati mwingine ndoto kama hii inakuwa ni hoja kwake yeye, anatakiwa abadilike, atende yaliyokuwa mema ili apate kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yara sayyidana Jibril alayhi salam wa Mikail wa huwa yujadiluhum fil manami, na yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto akimuona Sayyidina Jibril na Sayyidina Mikail, na yeye anajadiliana nao hao malaika wawili katika ndoto, fadhalika yadullu ala dhambi wal ma'asiya, basi ndoto hii inajulisha juu ya madhambi na maasi anayoyafanya. Vile vile ndoto hii inakuwa ni hoja kwake yeye, ambapo imesimama, anatakiwa abadilike sasa, afanye mambo yenye kumridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yara fil manami annahu ya'khudhu at-ta'ama min al-malaika, na yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto anaota anachukua chakula kutoka kwa malaika, fahadha bushra bil khairi wa dukhulu ra'il janna, basi ndoto hii inabashiri kheri kubwa na huyo muotaji ataingia peponi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Almuhimu, unawaota hao malaika wakiwa katika hali gani? Ikiwa ni katika hali nzuri, basi ndoto hiyo ni bishara iliyokuwa njema kabisa. Waman raa malaka almauti fil manami ala hayati insan, na yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto anamuota malaika wa kifo. Tumemweka humu malaika wa kifo kwa sababu na yeye malaika wa kifo ni mmoja katika kundi la malaika, na ndio maana tafsiri yake pia imeingia katika mlango huu. Kwa hiyo man raa malaka almauti fil manami, yoyote atakayelala kisha akamuona malaika wa kifo usingizini, ala hayati linsan, malaika huyo akiwa katika umbile la kibinadamu, fahadha yadullu anna hadha ru'ya yahmilu amran, ndoto hii inajulisha, yani ndoto hii inajulisha kwamba imebeba mambo mawili. Kumuona malaika wa kifo akiwa katika hali ya kibinadamu, ndoto hii inakuwa imebeba mambo mawili. Awaluhuma, mojawapo katika hayo mambo mawili, annahu idha kana malakul mautu saida wa mutabassim, kama malaika wa kifo atakuwa katika hali nzuri na hali ya kutabasamu hivi, yadullu hadha alhulumu ala anna sahiba alhulumi yuti'u Allah subhanahu wa ta'ala, basi ndoto hii inajulisha kwamba huyo muotaji anamtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wallahu radhi an a'malihi wa anhu, na Mwenyezi Mungu yuko radhi kutokana na matendo yake na kutokana na yeye. Allah kamridhia kwa matendo yake na pia kamridhia yeye mwenyewe. Wa amma idha kana malakul maut hazina, na ama akimuota malaika wa kifo yuko katika hali ya huzuni, yuko katika sura ya kibinadamu lakini yuko katika hali ya huzuni, fahadha yadullu ala anna ar-ra'i sawfa yutawaffa wa huwa yaqumu bima'siyatin taghdhibu Allah, basi ndoto hii inajulisha kwamba muotaji huenda akafa muda si mrefu, na atakufa hali ya kuwa amefanya maasi yanayomkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi sote tunatakiwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asitufishe vifo kama hivyo. Ni vifo vibaya kabisa, ni vifo ambavyo vinabashiri kwamba mtu kapata suul khatima, mwisho uliokuwa mbaya. Watadulu ru'yatu malakil mauti fil manami bishaklin ami ala intishari alfasadi baina an-nasi wa shu'ur bi'adami al-aman wa hulul al-khawf fi makani. Lakini wakati mwingine ukilala ukamuota malaika wa kifo kwa sura ya kiujumla anatisha, hii ni dalili ya kuenea kwa uharibifu baina ya watu na kutokupatikana amani na kudhihiri hofu katika hilo eneo. Kwa mfano wewe uko Mwanza, basi umemuona malakul maut kakutokezea kwenye ndoto katika sura ya kiujumla, sura yenye kutisha, basi huenda kukadhihiri ufisadi baina ya watu katika mji huo na kukosekana amani na kudhihiri hofu kubwa sana. Waman yara fil manami malakal maut yakbidhu ruhahu, na yoyote atakayelala akamuota malaika wa kifo anachukua roho yake. Yani wewe umelala unamuota malaika wa kifo anakabidhi roho yako, anachukua roho yako, basi unaambiwa fa'ala rai an ya'khudha hadharahu, muotaji anatakiwa achukue tahadhari, lianna hadha almanam min almumkin an yakuna indharu lahu, huenda ndoto hii inaweza ikawa ni indhari kwake yeye, anahofishwa, ni maonyo kwake yeye.
Wa alaihi an yakuma bimurajaati alaqatuhu maa Allah, na itamlazimu asimamishe murajaa, yani ajitahidi sana kufanya murajaa, kurudisha uhusiano wake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa an yatawaqafa anil maasi, na ajitahidi kuacha maasi allati yaqumu biha, ambayo huyafanya siku zote. Wayatubu ila rabbihi, na atubie kwa Mola wake, kabla an yafuta alawanu, kabla nyakati hazijampita. Wayandama nadman shadida, kwani nyakati zikishampita atakuja kujuta majuto makubwa. Kwa hiyo ukiona malaika wa kifo kwenye ndoto anachukua roho yako, basi ndoto hii inabashiri kuwa ni indhari kwako wewe, ni maonyo, unaonywa na unatakiwa urejeshe mahusiano yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ustopu kufanya maasi na utubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla nyakati hazijakupita wewe, kwa sababu nyakati zikikupita utajuta majuto makubwa sana. Kwa hiyo ndoto zinazohusisha malaika zimegawanyika katika sehemu mbili. Zipo ambazo ukiota zinabashiri kheri, lakini zipo ambazo ukiota zinabashiri shari. Usia wangu ni ule ule tu, jitahidi sana kufikisha ndoto yako kwa yule ambaye una uhakika anayo maarifa ya kutosha katika kutafsiri ndoto. Kwanza awe ni alim bikitabillahi wa sunnati rasulillah, ni mjuzi wa kitabu cha Mwenyezi Mungu na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini awe pia ana experience kufanya murajaat ala aqwali ulama, kuzirejea kauli za wanawachuoni, lakini vile vile kufuatilia mifano mingi sana katika vitabu vya wanawachuoni. Huyu pia anaweza akawa anayo maarifa ya kutafsiri ndoto, atakutafsiria ndoto na atakupa ushauri nini cha kufanya. Ndugu watazamaji, tunazo grupu mbili za kutafsiri ndoto na ndoto zako zitatafsiriwa bure kabisa, hakutokuwa na gharama yoyote. Tuna Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1, lakini pia tuna grupu inayoitwa Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 2. Kuungwa katika grupu hizo ni bure. Unaniandikia message mimi kwa namba ya Voda inayopita kwenye hiyo screen yako. Unaniandikia kwa njia ya WhatsApp, shekhe, naomba uniunge. Mimi nitakuona WhatsApp, kisha nitakuunga. Utaona katika screen yako grupu limeapia linasomeka Abu Jadawi Tiba na Ndoto. Utaingia humo, utaandika ndoto zako kwa maandishi, kisha mimi nitakuja chini kukutafsiria ndoto yako. Kuuliza ndoto ni bure, kutafsiriwa ndoto ni bure, hakuna gharama ya aina yoyote. Usiniulize ndoto yako inbox. Inbox niombe mimi nikuunge kwenye grupu. Humo kwenye grupu ndio utauliza ndoto zako. Abu Jadawi Tiba na Ndoto ni kituo cha tiba. Abu Jadawi Islamic Dua Center, taban. Abu Jadawi Islamic Dua Center ni kituo cha tiba. Tunashughulika na masala ya tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Makao makuu ni hapa jijini Mwanza, mjini kati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, soko jipya au lilipohamia soko kuu, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Karibuni sana. Lakini hivi karibuni kuanzia mwezi wa 11, kwa wale wapenzi wetu wa Dar es Salaam, tutakuwa Dar es Salaam. Unaweza kutupigia kwa namba zinazopita hapo katika skrini yako, na tutakuelekeza tupo mahala gani, tutakupokea, tutakusikiliza, na kama kuna msaada wa kukusaidia tutakusaidia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.